Zangu, habari za jioni. Nilikuwa nawaambia wenzangu mezani pale, nikamwambia huyu MC vipi tena huyu? Sisi Katavi kule huwezi ukacheza kabla hujanywa pombe ukalewa kidogo. Sasa nataka tufungue mziki, macho bado mazima, kweupe, haiji wala hainogi. Nilikuwa naangalia wachezaji wenyewe pale, kwanza wanacheza na aibu aibu. Ungetakiwa uache kwanza wanapiga wine 2, 3, 4 hivi, alafu ndio wanaanza, ungeona. Lakini mshukuru yule mama yule, kumbe unajua kuimba, lakini mchiriku ule umeiga maneno tuna ngoma zile ya unga. Mchiriku kabisa. Nikamwambia hamna lolote. Ndugu zangu, kwanza naomba niseme asante sana kwa kunialika. Nimeweza kujumuika na nyinyi jioni hii. Sikuona sababu ya kukataa hata kidogo, sababu jambo lenyewe ni zuri, ni mfululizo wa yale ambayo tulikuwa tumeanza nayo, na mimi nafikiri ametutia wote nguvu kubwa. Kwa kama alivyosema MC, nadhani tufanye jioni hii iwe ni memorable zaidi, ili mtakapokwenda kusimulia huko mwakani mkirudi, kila mmoja atasema haiwezekani, lazima na mimi niende bwana. Maana nyumbani ni nyumbani. Kwa hiyo mimi nafikiri tusichukue muda mwingi leo, kama kusema mmesema mpaka mmechoka. Hapa tulikuja na ajenda kubwa moja na ajenda ndogo moja. Kubwa kula na kunywa, ndogo ni ile ya kuzunguka hapa, wale watakaotaka kuzunguka. Sasa bahati nzuri leo nimekuja mguu unaniuma, kwa hiyo sidhani kama. Kwa hiyo karibuni sana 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 kwenye jioni ya leo. Lakini kubwa tuwashukuru wenye hoteli, maana wametupangia mambo vizuri. Na nimepita pale kutoa hudumu, wamependeza kweli kweli. Lakini mwisho ni wapongeze sana kina mama wajanja bwana. Bwana muuliza maadhi pale naibu waziri, vipi rafiki yangu, umepata nafasi ya kwenda kubadili nguo kidogo? Anasema wapi? Naingia huko vidosho wote wanang'ara, ni sisi wanaume. Nikasema ujanja huu sio mzuri. Kwa mkituona tumerudi na suti zile za tangu asubuhi na mchana na jioni, msinungunike, kwa sababu tumezidiwa kete tu na vidosho, lakini basi tutaona wakati wa dance hapa. Nani atatoka jasho na nani hatatoka. Sawa sawa jamani, karibuni tule basi. Asante sana.
Naam, nashukuru sana mtoto wa mkulima Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kutupa malengo. Malengo. Na tunaendesha hii shughuli kwa malengo. Nimuombe tena Mheshimiwa na meza kuu kwa pamoja watuongoze kwenye tukio la kupata chakula. Utaratibu utakuwa wa meza kunyanyuliwa na wahudumu waliopo. Meza ikinyanyuliwa basi na hiyo meza ina.